Habari, kwa jina naitwa DorIce Kaijage, ni meneja kutoka OMUKA Hub. OMUKA Hub ni shirika lisilo la kiserikali linalotoa ujuzi wa kidijitali katika mikoa pembezoni. OMUKA Hub tunatoa ujuzi wa kidijitali mikoa pembezoni, hasa Kagera, kwa sababu tuliona umuhimu wa wanawake na watu wa Kagera kupata ujuzi wa kidijitali kwa sababu wamekuwa wameachwa sana, wako nyuma. Hata ukiangalia watu wengi wanaotumia simu janja kupata fursa mbalimbali mtandaoni, lakini ukitembelea kwa Kagera unaona kabisa watu wengi hawatumii hizo fursa. Tumekuwa tukitoa ujuzi wa kidijitali kwa makundi mbalimbali ikiwemo wanawake wajasiriamali, wakiwemo mamalishe, wanawake mbalimbali na vijana. Vijana ni katika kundi la vijana wanaosoma shule za sekondari, lakini pia wanaosoma vyuo vya kati na vijana ambao hawakufanikiwa kupata elimu. Kwani tunaamini ujuzi wa kidijitali ni muhimu kwa makundi rika yote, sio lazima tu awe na elimu. Lakini pia tunatoa ujuzi wa kidijitali kwa wazee ili nao waweze kujua kwa jinsi gani wanaweza kupata taarifa mbalimbali ikiwemo za afya mtandaoni. OMUKA Hub imejikita kutoa ujuzi huu wa kidijitali kwa kuona kuna lengo kubwa, yani kuna umuhimu mkubwa wa watu sasa kuweza kuingia mitandaoni na kusaka fursa mbalimbali. Kwa wanafunzi waweze kuingia mtandaoni kupata materials, elimu mbalimbali, ujuzi, lakini pia kwa wajasiriamali kuweza kutangaza biashara zao. Lakini pia kwa kundi la vijana wamekuwa na matumizi mabaya ya mitandao, kwani baadhi ambao wanamiliki simu za mkononi wanaingia kwenye mitandaoni kutumiana picha mbaya au video mbaya. Lakini kazi yetu sisi OMUKA Hub ni kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mtandao ili waweze kujua kuwa wanawezaje wakanufaika na fursa zilizomo, waweze kutumia mitandao vizuri, kufanya personal branding, waweze kupata fursa na kazi mbalimbali hata nje ya nchi kwa kutumia mitandao. Hivyo kwani tunaamini mitandao ni muhimu sana na tunazidi kuhamasisha wanawake, wadau mbalimbali waweze kujikita na kuwekeza katika kutoa ujuzi wa kidijitali hasa katika mikoa hii ya pembezoni ambayo imesahaulika. Nashukuru sana. Kwa shirika letu limeanza mwaka jana. Kwa hiyo mpaka sasa ni kama tuna takriban mwaka mmoja. Tumefanikiwa kwa kuweza kufikia shule zaidi ya 15 mkoani Kagera, lakini pia tumefikia vijana wajasiriamali zaidi ya 100. Na ukienda kwa upande wa vyuo vya kati tumefikia baadhi ya vyuo vya kati vilivyokuwepo Kagera ikiwemo VETA na vyuo vingine kama Zoom College. Katika makundi hayo yote tuliofikia, naweza nikasema kwa vijana takribani zaidi ya 1000 tumeweza kuwafikia na kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi ya mtandao na jinsi gani wanaweza kunufaika na fursa zilizomo. Ikiwemo pia wanawake, tunawapa elimu na kuwaunganisha na fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawasababisha wenyewe waweze kufika mbali na kunufaika.
Mimi naitwa Navina Mutabazi, ni mratibu wa miradi ya uchechemuzi na ujenzi wa kifeminia kutoka shirika la POLLICY na nawakilisha POLLICY hapa nchini Tanzania. Leo tumefurahi sana kuweza kukutana na serikali pamoja na wadau kutoa maoni yetu na chapisho letu juu ya ushirikishwaji wa wanawake kutoka pembezoni mwa Tanzania kwa kutumia mkoa wa Kagera kama case study ama kama mfano. Binafsi tumefurahi sana, mwanzo tulikutana na wanawake kutoka Kagera tukajadiliana nao juu ya matumizi yao ya internet, changamoto wanazopitia pamoja na mapendekezo. Kwetu sisi kazi hii ni ya umuhimu sana kwa sababu ajenda yetu kuu ni kuhakikisha kuwa makundi yote kwenye jamii, hasa makundi maalum kama wanawake, yanashirikishwa kidigitali, kuanzia upatikanaji wa dhana na mifumo ya kidigitali, gharama za kuweza kutumia mifumo hii ama dhana hizi za kidigitali, lakini zaidi kuweza kutumia kwa manufaa huku wakiwa salama. Kwa kuweza kuzungumza nao na wao kuweza kueleza hizi changamoto, basi niseme kuwa imekuwa ni wito kuanzia kwetu sisi wadau kutengeneza programu ambazo zitawanufaisha na kuwajengea uwezo zaidi ili waweze kutumia internet kwa upasavyo na kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Lakini pia kupitia kazi yetu nipende kutoa wito kwa wadau. Nadhani wengi wetu tumesikia serikali yenyewe akiongea namna ambavyo changamoto ni kubwa, Tanzania ni kubwa na nguvu kazi inahitajika. Kwa hiyo niite wadau wenzetu ambao wanatekeleza kazi zao katika engo ya ushirikishwaji wa kidigitali pamoja na jinsia kuweza kufanya kazi zaidi hasa kwa kufika mikoa ya pembezoni. Asanteni sana.
Mi naitwa Asia Juma Abdalla, ni kama ambavyo nimejitambulisha, natokea Wizara ya Habari, na leo tulikuwa na kikao hapo cha kupokea matokeo ambayo yalitokana na wenzetu wa OMUKA Hub pamoja na POLLICY ambao tumejadiliana kuhusiana na Mambo ya teknolojia na mambo ya kidigitali kwa ujumla kwa wanawake. Kwa hiyo tumeona wamefanya kazi kubwa. Kwanza tunawapongeza kwa hii hatua ambao wameamua kuichukua na kazi kubwa ambao wameifanya. Kwa sisi kama watu wa serikali tunasema wao ni wadau wazuri kwa sababu wanasaidia kupeleka elimu kwa umma, na tumeona pale kuna wanawake wengi ambao wametoa ushuhuda mbalimbali namna ambavyo wameweza kupata uelewa wa matumizi ya teknolojia pamoja na mambo ya kidigitali kwa ujumla juu ya masuala ya biashara. Mwingine amesema yeye ameweza kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo za kujua lishe za watoto wake. Mwingine ameweza kusema ameweza kufanya shughuli mbalimbali kujua mambo mbalimbali ya siasa na mambo mbalimbali ya kimaisha kwa ujumla. Lakini sasa ukirudi kwenye matumizi ya mitandao na biashara, mabilionea wengi duniani mmewaona wametokana na platform ambazo ni za mitandao. Ukiangalia mtu wa Facebook, ukiangalia founder wa WhatsApp na watu wengi Google huko, unaweza ukaona kupitia teknolojia hizi za kidigitali ni namna gani watu wanaweza wakapata maisha na wakapata maendeleo kiuchumi kupitia biashara mbalimbali ambazo watakuwa wamechagua kutokana na kipaji cha mtu husika. Kwa hiyo zikitumika katika mitizamo chanya zitakuwa zimesaidia sana umma au jamii kujikwamua na maisha. Kwa sababu unaweza ukatumia simu ukafanya biashara na mtu ambaye yuko nje. Unaweza ukatumia simu ukafanya na wewe uko Dodoma ukafanya na biashara pengine ya masoko na mtu ambaye yuko Kongo, na mtu ambaye yuko Kenya, na mtu. Kwa hiyo namna sasa tutakavyokuwa tunahamasisha jamii kutumia simu na kompyuta na vifaa vyote vya tehama kwa ujumla, yani ile itatusaidia sana kuchangia katika uchumi wa taifa, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja, na hivyo kupunguza kasi ya umaskini nchini. Na kama serikali sasa hivi tunaongelea uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali ina maana unaenda kuchochea uchumi wa nchi.
Naitwa Esther Godian Kagaruki, ni mkazi wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba mjini, mtaa wa Kashai. Na niko hapa Dodoma kwa ajili ya kujifunza na kuendelea kujua namna gani mitandao ya kijamii tunanufaika nayo kwenye jamii yetu. Mi binafsi ninanufaika na huu mtandao wa kijamii kwa namna ya kwanza. Kwanza mi ni mjasiriamali, nafanya kazi ya saluni za kike. Kwa hiyo naingia kwenye mtandao wa kijamii najifunza staili mbalimbali za kusuka wateja wangu, pia najifunza mambo mbalimbali. Na si hivyo tu, pia nimeweza kujua kupaka rangi kwenye nyumba kupitia mtandao wa kijamii, na hiyo nimeshafanya sana, hata nyumbani kule ninapoishi nimefanya. Pia faida nyingine ya mtandao wa kijamii, mimi ni mpenzi wa story. Story ninazosoma mimi na wafuatilia kina Eric Shigongo, wanatoa story mbalimbali zinazohamasisha kwenye masuala mazima ya kimaisha. Pia kupitia mtandao wa kijamii nimeweza kunufaika na masuala mbalimbali. Wanatoa elimu zaidi juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, pia ni namna gani tuepuke hayo masuala. Pia tumejifunza sana kuhusiana na mambo ya kilimo, ufugaji, kila mtu kwa sekta na kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anahitaji kutumia mtandao wa kijamii. Hivyo binafsi mtandao wa kijamii una faida kubwa sana kwangu na kwa jamii iliyonizunguka. Pia ushuhuda mzuri, nimeanza kutumia mtandao wa kijamii mwaka jana. Ina maana kabla sijatumia nilikuwa nakosa vitu vingi sana, zikiwemo staili za nywele mbalimbali. Unakuta pale unapojifunza, ina maana wanakuwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo kukaa kila mwanafunzi wanamfundisha mmoja mmoja ni ngumu. Lakini tangu niliponunua simu kubwa na kujiunga kwenye haya mambo ya mitandao ya kijamii, nimeweza kujua mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninanufaika nao kwa namna moja au nyingine. Hivyo nashauri hata wenzangu waweze kutumia mitandao ya kijamii kwa njia iliyo sahihi na iliyo bora zaidi, na imani tutafika mbali. Pia changamoto nyingine ya mitandao ya kijamii ni kwa baadhi ya wenzetu kushindwa kutumia mitandao ya kijamii vizuri.
Kwa mfano, unakuta labda ni hususan wanawake, baadhi ya wanawake wanapiga picha za utupu ambazo hizo picha zinawapelekea wao kwenye jamii kuonekana ni watu wa tofauti. Lakini yeye anaamini akipiga ile picha ni kwamba ataonekana kwa namna moja au nyingine, au atapata wadau wengi wa kumsapoti. Lakini ina maana kwa kizazi kinachokuja hajui kwamba kitakuja kuathirika vipi kupitia hizo picha. Pia kuna baadhi ya watu wanaonesha udhalilishaji. Kwa mfano, unakuta ni mtu yuko na mahusiano na mtu, lakini pale anapoachana naye anaposti zile picha za utupu ambazo walipiga wakiwa faragha. Kwa hiyo inakuwa kidogo haipendezi. Uzalishaji huu unatokea kwenye jamii na baadhi ya maeneo tunayoishi sisi kama wanadamu. Hivyo mitandao ya kijamii itumike vizuri kwa jamii nzima ili tuweze kunufaika nayo. Pia changamoto nyingine ni wizi wa kimtandao. Kuna baadhi ya watu wanatumia mitandao ya kijamii kuwaibia watu kupitia labda makampuni. Mtu anasema mimi natokea labda Vodacom, mtu anasema sisi tunatoa mikopo au tuna bidhaa au tunatoa ajira. Lakini kwa watu wengi labda kama ana ukosefu wa hicho kitu, anatumia huo muda mwingi sana kufanyaje, kumfuatilia huyo mtu. Kwa hiyo kidogo inaleta shida kwenye jamii. Kwa hiyo kidogo mitandao ya kijamii iendelee kutumika kwa matumizi sahihi na si matumizi ambayo sio sahihi.
Kwa majina naitwa Halima Abdu, natokea mkoa wa Kagera. Kwa kweli kiujumla, mtandao wa internet umeniwezesha mambo mengi. Mara ya kwanza nilikuwa sijihusishi sana na mitandao. Lakini baada ya kupewa elimu na OMUKA Hub ya Bukoba, baada ya kunipa hiyo elimu nilinunua simu. Nimepata vitu vingi. Nimejifunza kulima mboga mboga kwa kutumia eneo dogo la kisasa, na sasa hivi ni mkulima wa mboga mboga, napata wateja na nauza. Sasa hivi nimejifunza kufuga kuku wa kienyeji kupitia kwenye mtandao humo humo. Nimejifunza jinsi ya kutunza watoto kwenye vyakula vya lishe, jinsi ya kuwalea, jinsi ya kufanyaje. Nimejifunza mambo mengi kiujumla. Nimefurahi sana. Yaani hao watu wamekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi ambao tulikuwa hatujui matumizi ya mtandao.
Je, kuna watu ambao wanatumia mitandao kinyume na utaratibu wa kujiingizia faida. Embu ongea na watu kama hao. Kwa nini wanatumia mitandao vibaya?
Mimi naona labda wapate elimu, hawajapata elimu ya kutosha. Wakipata elimu watatumia vizuri mitandao. Na sisi wenyewe ambao tumepata elimu, tutakapoenda huko tutaendelea na sisi kuwapa elimu watu wengine, ili kila mtu ajue faida ya kutumia mitandao ni nini.
Ubaya wa kutumia mitandao kinyume na taratibu ni ulisha kusikia unaweza kusababisha nini?
Sana sana kwa mfano kama mimi hapa kuna rafiki yangu alipiga picha akamtumia mwenzake. Baada ya kumtumia mwenzake, walivyoachana mwenzake akazitoa. Kuja kuifungia tayari imeshasambaa sehemu yote. Na alikuwa na watoto wakubwa. Watoto wake waliathirika sana. Hasa mtoto wake wa kike. Mpaka mtihani wake wa form 4 alishindwa kwa ajili ya stress ya hiyo picha ya mama yake. Lakini naye nadhani alijifunza, sisi wengine tulijifunza kupitia pale. Tuwe makini kutumia mitandao na tusimwamini mtu kumtumia tu picha ili mradi eti mnapendana unamtumia tu picha. Mwisho wa siku ndio anatokea vitu kama hivyo.
Kiingereza ukibonyeza pale unaweza yani ukajifikiria hiki ni Kiswahili cha aina gani, yani ni kile ambacho haujakizoea, aidha Kiswahili chetu hatukielewi vizuri ama ni nini. Lakini hata kwa upande wangu mimi ambaye ninatumia Kiingereza, naweza nikawa nataka kufanya kitu chochote au nataka kutafuta masoko kupitia simu yangu, labda nataka kuuza bidhaa zangu, lakini watu nao wasiana nao, jamii yangu ya Kitanzania, wengi wanaelewa Kiswahili. Kwa hiyo nikitaka nianzishe hapo au nifanye kitu chochote au nichonge kitu changu ambacho kitanitambulisha kwa haraka kwenye bidhaa zangu, yaani ni ngumu, nashindwa nielekee wapi, kwa sababu Kiingereza chenyewe sikifahamu, pengine ninatumia tu au sikifahamu vizuri, nabonyeza tu ninatumia. Kwa hiyo kama inawezekana kuweka lugha ya Kiswahili ambayo tunaielewa sisi wa Tanzania,